Haya, sasa mambo ya ngoma imeisha, sasa ni kazi. Mambo ya sisu, mambo ya ulevi, mambo ya mapokorezi, hiyo iko kando. Sasa ni kazi na Ukambodia kama kawaida, Swagre kama kawaida. Sasa we have got some good news. Unaona Swagre leo sasa imechenchere. Kitambire kama kawaida. Miwanire kama kawaida. Hello, bosire kama kawaida. So watu wasituletee. Sasa tuko na some good news. Sasa hii ni job sasa, mambo ya ulevi, sherehe kando. Good news kwa the families zile zilipoteza their loved ones kule Sharjah kwa moto, from the wale walikuwa from the 42nd floor mpaka chini wakafariki wakiwa moto. We have very good news. Remember the last week update, we had contacted the PS Aviation, Madam Terry Mbaika, na yeye akafanya the needful, akaongea na KQ. KQ wanafanyia discount ya ki home ground. The bodies are ready and I'm giving the itinerary to the families. The first body to be repatriated is the body of the late Ian Mungai. Ian Mungai ataland na KQ305 on 4th May and ataland around 11:10 hours in the morning. That is tarehe 4 May. Then the second body will be that of the late Kennedy Kamau Wangari. Bado itakuwa ni KQ305, but this one itakuwa ni 5th of May, same time, 11:10 hours, JKIA. And then the last body itakuwa ni ya Benjamin Kioko Ndunda, KQ305 on 6th of May. It will leave Dubai. The body will depart hapo Dubai at 6:55. It arrive Kenya at 11:10 hours. Kwa hivyo hii journey sasa tumemaliza, bodies ndio zinaletwa, and I would like to thank, wacha sasa nikae. I would like to thank serikali ya Mheshimiwa Kasongo through the Ministry of Aviation, through our able PS Terry Mbaika, through the KQ Management, Bana Alan, thank you very much for the discount. At least sasa tuko na hopes that the bodies zitakuja hapa Kenya for burial. And then also Dubai Embassy, the ambassador, the consulate officers, Sharjah, thank you very much in a very big way for your tireless efforts. Every day kwa mnaamkia kwa embassy, kwa mortuary, kwa DCI. Thank you very much for the good job. At least tuna feel something is happening. Government inafanya kazi huko nje. Thank you very much. Then I'll not forget the Committee of Kenyans. Wale wanakaa pale Sharjah wakiongezwa na Man Timo Wasio Kimau. Hiyo ndio anajiita Facebook. Thank you very much, Timo, Committee ya Sharjah. That was a very, very, very marvelous move. It's a very brilliant move. You stood for your brothers who are working there. Mlikuwa mnasema Kenyans for Kenyans. Thank you very much. Pastor alikuwa anaomba hapo maombi. Wakenya wote wale wako Dubai walichanga pesa. Thank you very much in a very big way. Mmeonyesha dunia kuwa you can stand for your brothers and sisters wherever you are. We thank you very much. God bless you. Na wale wengine wote tungependa kuambia familia wale wamepoteza hawa ndugu zetu, poleni sana. May the God rest the souls of the departed brothers in eternal peace. Na pia familia, ningependa kuambia wale watataka usaidizi wa hearses za kubeba mili from JKIA to various morgues, various mortuaries, will do it for free. We won't charge any of these three deceased families. Tutaifanya free of charge. We have got VIP chariots, VIP hearses. Will receive the bodies at the airport to various morgues. For instance, the body of Benjamin Kioko, tukishaichukua Tuesday, itaenda Machakos, either Montezuma mortuary. From there Itaenda ku mazishi itakuwa Friday. I'm also communicating with the other families of the deceased tujue burial date zao zitakuwa lini, but thank you very much, Sharjah guys, Timo, big up. Ambassador wa Kenya UAE, thank you very much. Terry Mbaika, high five, asante sana. KQ wewe, CEO Alan, thank you very much, wonderful job, asanteni sana. God bless you all.